Na hatia. Mwanamke huyu ulimuumba ukampatia nyota, leo hii tunaiosha, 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 tunaiosha na tunaiosha.
Nieleze imekuwa kivipi? Kijana kuna miaka ngapi?
Kijana alikataa masomo, akaanza kuingia kwa group, akaanza kunywa pombe. Nimejaribu kwenda kwa makanisa zingine imenishinda. Sasa nimekuwa nikikuona kwa TV. Nikaona nikuje kwako unisaidie.
Naona mimi Mungu anaweza msaidia
Mungu anaweza msaidia.
kwa imani. Kwa imani. Unajua mimi nasemanga unapoenda kanisani na uende na imani ambayo ni ndogo, hauwezi kupata usaidizi. Lakini unapoenda kanisani na uko na imani na unamwaminia Mungu, mambo huwa inakuwa sawa. Unaona? Na mimi naamini kijana wako aenda kuwa sawa. Kijana wako kwa uponyaji aenda kuwa sawa. The moment ndakupatia imani ufike nayo nyumbani na anaishi na wewe.
Tunaishi na yeye kwa nyumba moja.
Na kuna siku ushaenda nyumbani ushago?
Nimeenda ushago, nimechukua madawa za nyumbani, imeshindikana. Mpaka nimeona nirudi tu kutafuta we pastor unisaidie.
Kwa sababu kenye naona ni kuwa pia kuna, niseme aje, kuna uchawi ambayo umeweza kutupiwa wewe na mtoto wako ili muweze kuhangaika. Unaona? Hii uchawi umetupiwa kwa namna gani? Umetupiwa, kuna wakati ulienda ushago kutengeneza nyumba. Ulipoenda kutengeneza nyumba, kuna huyu jirani yako ambaye hakutaki mema. Jirani yako ambaye anapoona kuwa unaendelea, hata anapoona kuwa umenunua hata chumvi, umenunua hata sukari, anasema hapana, huyu lazima mambo yake yaende mbaya. Unaona? Na mimi nasema kuwa wakati unapomweka Mungu mbele, unapomweka Mungu kama mwamba yako, hakuna kitu mtu anaweza kufanyia. Na wakati unapojiunganisha ama wakati unapokuwa unaomba kila wakati, ama wakati ambapo unapokuwa unamweka tu Mungu mbele, mimi nakwambia hakuna kitu kinaweza fanyika. Unajua sasa hapo wewe ulikuwa na niseme aje, ulikuwa na two options. Kwenda kuchukua madawa na kwa Mungu. Unajua sasa hapo you are not, au kuwa kwa place moja, place ya kuamua, place ya kuamua ni either ni Mungu ama madawa, unaona? But finally umeona tu kwa Mungu ndio kunaweza pata usaidizi. Na mimi nakwambia kwa mtoto wako lazima atapata usaidizi.
Naomba apate usaidizi.
Atapata usaidizi. Alafu pia vile nimekwambia, kuna this spirit ambayo umetupiwa. Spirits ambayo niseme aje, spirits ambayo when they see you developing, wakikuona unasonga mbele, hawafurahii. Unaona? Spirits ambao wanapokuona hata umepata kazi yao kadogo hawafurahii. Unaona? Sijui kama kitu hiyo ambayo nasema ni ukweli ama ni uongo.
Ni ukweli.
Unajua wakati ambapo unajua wanasema kwa hii dunia familia si watu wazuri. Unaona? Familia si watu wazuri. Familia ama tuseme ndugu ama auntie ama tuseme tu sisters in laws, wanapoona kuwa unaendelea kusonga mbele, hawafurahii, na lengo lao litakuwa wacha tumwangushe huyu mwanadada, wacha tumwangushe huyu mwanamke, wacha tuondoe connection yake na kufanikiwa. Unaona? So mimi naweza kwambia you need prayers, you need to fast. Lazima tu mweke Mungu mbele. Failure to that haiwezekani.
Ni kweli pastor.
Sijui kama unaweza niambia anything, kitu ambayo ishaikufanyikia, anything negative ishaikufanyikia.
Kuna vitu vingi zinanifanyikia. Nikienda nyumbani, nikirudi, watoto ni wagonjwa, huku kijana wangu anakunywa, mzee wangu ananipiga. Sasa sijui hizo vitu zinatoka wapi.
Na huyu mzee anakunywa pombe pia?
Pia yeye anakunywa na kijana wake. Sina amani kwa hiyo nyumba.
Hiyo inaweza kuwa umetupiwa, inaitwanga the spirit of alcohol. Unajua wanasemaga kuwa akili ndio kila kitu.
Akili ndio kila kitu. Unajua the moment nikitaka kuangamiza, acha leo nikwambie, nikitaka kuangamiza, na focus kwa vitu mbili. Na focus kwa akili yako. That's why unaonanga watu wengi wakienda kwa mganga, wanasema ule jamaa wacha akuwe kichwa mbaya. Ule mtu wacha kitu kama kimfanyikie, kwa sababu anajua akili ndio kila kitu. Unaona? Akili ndio transformer, akili ndio router. Yaani hiyo ndio transformer yenye ikitolewa mwili haina kazi. Unaona? So that's why nasema kuwa lazima ukuwe purified, lazima uoshwe, lazima ujinyenyekee kwa Mungu. Na watu wengi wanajua. They also know. Hata I wish ingekuwa ni live chat, wangekuambia yote. But ni video inarekodiwa. I wish wangekwambia in this life mtu akitaka kuangamiza huwa ana focus sana kwa akili yako. Anasema ule mwanadada anafanikiwa. Yule ule lazima ndamwangamiza kutumia, anaenda kwa mganga nimtupie uchawi. Unaona? Na mzee wako ako na mandugu, madada.
Ako na mandugu na madada. Lakini ile boma nimeolewa kuna uchawi mingi. Hata nyumba nimeenda tumejenga, hata huko tuwezi kaa. Ja huko kuna uchawi. Sasa ndio maana tumekaa Nairobi mpaka saa hii.
Ngoja, kuna siku ulikuwa ukiomba ukasikia mtu anatembea juu ya mabati.
Ndio.
Kuna siku ulisikia kitu kama hiyo?
Nilisikia kitu inatembea kwa mabati.
Ukasikia mtu anasema lazima ndakuua.
Nilisikia.
Hiyo ni uganga. Hiyo ni uganga ambao anakutupia. Hawataki uishi kwa amani. Hawataki yani mambo yako yaendelee. Unaona? So ndakwambia hivi, first of all, lazima tufike kule wapi? Kwa mzee wako. Kuna vitu vinastahili kung'olewa. Vinastahili kung'olewa moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Unaona? Kisha baada ya hapo boma hiyo iweze kutakaswa. Kisha kitu ya pili tuelekee kwenye nyumbani. Mamako yuko?
Mamangu yuko, lakini kwetu nyumbani pia tuko na shida mingi. Wasichana wanaoleka, wengine wanarudi. Wanaume pia
Kivipi? Wanaoleka wakirudi aje?
Wakirudi wanafukuzwa na wazee wanarudi. Hata ni mimi nimejaribu kukaa vizuri na bado sijakaa vizuri. Kwangu pia kumeharibika, mzee anakunywa, vijana wangu pia anakunywa. Tuna amani pia huko.
Mambo yako na kuhakikisha itakuwa sawa. The moment utakapofika kule nyumbani, mambo yako itakuwa sawa. Na pia kuna spirit ambayo naona imejiongoza na wewe. Kuna spirit naona imejiongoza na wewe. Na hii spirit lazima leo niombee iweze lazima leo niombee itoke. Wacha the moment, wacha nikwambie kitu moja. Wacha the moment, unajua kuna spirit zingine ambazo zikiwa kwako, yani utakuwa unajiona ni kama, yani utakuwa unajiona ni kama yani uko vizuri, lakini in real sense hauko vizuri. Unaona? Unaweza kuwa umekaa, yani unafurahia, yani unafurahi, yani unafurahi, yani umekaa chini unafurahi, kumbe kindani unateseka. Unaona? So what am I trying to say? Lazima uweze kuombewa hii spirit ya kuonyesha kuwa uko sawa na uko sawa iweze kuondolewa so that you can face reality. Unaona? Right now you're not facing reality. Kila ambacho una face, unasemanga aje? Director sijui anasema aje, inaitwa namna gani? Kumbuka jina nasema. So lazima upigiwe magoti, lazima upige magoti, I mean, upige magoti niweze kukuombea, na baada ya hapo mambo itakuwa sawa. Kisha hapo tutapanga siku ambayo tutaweza kwenda nyumbani.
Ni sawa.
Yeah. Sijui kama uko sawa nayo.
Nimekubali, nitapiga magoti niombewe.
Alafu pia niseme namna gani? Kabla hatujaweza kuingia kwa maombi, unaweza waambia nini watu ambao wanatazama? Ili kuna wengine wanamwaminia Mungu ya ukweli, lakini imani yao iko chini.
Wewe na umeamua kutafuta mchungaji. Yaani hata mimi nimeshangaa mlango ikibishwa, kufungua na shinda kuuliza ni nani? Ah, si ni mimi Salim. Nani? Wewe ni nani? Kwani hujui unijui? Ndio kidogo unaniflash naona tumekuwa tukiongea nashindwa umejua penye niko namna gani? Kumbe ni ulikuwa kutafuta information ukanipata. Nashukuru kwa hiyo. Sijui utaambia nini watu kabla hatujaweza kuingia kwa maombi.
Naweza ambia watu kwa Mungu kila kitu inawezekana. Nimekuwa na shida mingi, lakini vile nimetafuta huyu pasta amekuwa msaidizi wangu. Naona nyumba yangu itakuwa sawa, haitakuwa vile ilikuwa tena.
Amen. Alafu pia kunaweza kuwa pengine na hadithi ambayo ishawahi kufanyikia, hadithi ambayo ilikushangaza kabla hatujaweza kuingia kwa maombi, kwa sababu wanasema kila mtu ana hadithi yake, ama namna gani? Kila mtu ana hadithi yake, hadithi ambayo hata wewe ukiambia mtu anaweza sema hey, kweli umepitia mengi, kweli wewe si mtu ambaye unaonekana tu hivi hivi, wewe ni mtu ambaye umepitia mengi. Shika moyo tukiendelea kwa maombi. Unaona, unajua unasemanga kuna watu huwa wanapenda kusikia hadithi yako ilikuwa kivipi. Unaona, pengine ashaipatana na kitu ambayo kama yenye ilikupata. Unaona, sijui ni nini ishakufanyikia, kwa sababu naona moyo wako hauko sawa.
Yeah. Kwa nimetoka soko, nikirudi nyumbani, nikastukia nimesikia mlio. Hiyo mlio kuangalia sikuona mtu. Ilikuwa inalia, inapiga nduru, kama ni nduru inapigwa. Alikuangalia nyuma sikuangalia, sikuona kitu. Nikakimbia mpaka kwa misitu.
Yaani ni kama yani ulikuwa unatembea ukielekea wapi?
Nilikuwa nimetoka soko jioni. Kutembea nasikia makelele, kuangalia nyuma sioni kitu.
Unasikia tu makelele.
Makelele, nduru, watu wakilia, kuangalia nyuma sikuona watu.
Yaani watembea unasikia tu manduru, unaangalia nyuma uone mtu.
Ilibidi nikimbie mpaka kwa msitu. Bado nasikia tu hiyo sauti ikinifuata. Lakini nikiangalia nyuma sioni watu wakitembea.
So after hapo nini ilifanyika? After hayo kufika kwa msitu bado unaona watu huoni?
Nilitamani nipige magoti nianze kuomba. Lakini bado kuomba bado hiyo nini hiyo
sauti
nilikuwa nasikia tu.
So ulisaidika kivipi hapo kwenye hiyo sauti? Kwa sababu unasema ulijaribu kupiga magoti na haikuwezekana. Ilisaidika, yani ulisaidika kivipi hapo?
Niliomba tu kidogo kidogo vile ninajua.
Uliendelea kuomba, uliendelea kuomba, uliendelea kuomba, uliendelea kuomba. Mwisho
Nikarudi nyumbani.
Kweli Mungu anaweza. Kweli Mungu anaweza. Kwa kweli wanasema kuwa ukiweka Mungu mbele, mambo inakuwa sawa. Na huo ni Mungu alikusaidia. Huo ni Mungu alikusaidia, na huo ni Mungu aliweza kukuonyesha kuwa anaweza kupigana maroho ambayo wewe huwezi ona. Ulipiga magoti na natumai Mwenyezi Mungu alikusaidia. Natumai pia Mwenyezi Mungu aliweza kukusaidia kutoka kwenye hayo au mashetani ambao walikuwa wanataka kuangamiza. Na Mwenyezi Mungu aendelee tu kuabudiwa kila wakati, aendelee kutukuzwa. Unaona? Na mimi hata mahali ambapo huko najua Mungu anakutendea. Najua Mungu anakuinua polepole hata ulipofika hapa. Naamini kuwa Mwenyezi Mungu anakuinua polepole. Na pengine utakapotoka hapa, pengine mambo yako itakuwa bora kushinda vile uliingia. Unajua this might be a studio but at some point bado ni Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Unaona, mimi naamini kuwa ulipoingia hapa, japokuwa ulikuwa na shida, but utakapotoka shida zako zitakuwa zimesafishwa. As long as tu unaamini, unaweka Mungu mbele. As long as tu imani yako iko juu. Siwe ati hata kuna mtu nilikuwa napiga hadithi namwambia kuwa unaweza kuwa Mungu anakubariki na baraka ni kama chakula. Unaweza wekewa hii maji hapa mbele na mwambie ndio hii maji, lakini kama utakunywa itakusaidia. Si ndio the same same thing kama baraka, baraka zako ndio hizo unaziona hapa. Wewe ndio uko na ruhusa kuzichukua, kuzipokea. Unaona? Wewe ndio uko na ruhusa ya kuichukua na kusema mimi napokea baraka zangu. Kuna wengine huwa wapokee baraka zao, anaziona tu baraka zake ziko hapo. Unaona? So mzuri ukiweza kuamka ili niweze kukuambia, ungepiga tu magoti tu hapo. Yeah. Kwa sababu naamini kuwa so nataka nitakapokuwa na kuombea, nataka tu imani yako ndio iwe juu ili Mwenyezi Mungu pia aweze kufungua njia. Naamini kuwa imani yako itakapokuwa tu juu, kwa sababu vile nimekuambia kuwa huwezi, Mungu atakubariki ndio, lakini wewe ndio kuna ruhusa ya kupokea baraka hiyo. Unaona? So nataka tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hatuwezi bila wewe Mwenyezi Mungu. Kwa kweli bila wewe hatungeweza kufika hapa. Kwa kweli bila wewe huyu mwanamke angeweza kufika hapa. Na tunasema kuwa Mungu, roho ya mapepo, Mungu, roho ambazo zinataka kuangamiza huyu mwanamke, leo hii tunaziangamiza. Leo hii tunaziangamiza. Uchawi wowote ambao ametupiwa leo hii tunabomoa, tunavuruta, tunachoma, tunateketeza, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu, bila wewe hatuwezi. Bila wewe hatuwezi. Tutaweza aje Mwenyezi Mungu? Kivipi? Namna gani bila wewe Mwenyezi Mungu tutaweza? Kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo muumba wetu, wewe ndiyo Baba, wewe ndiyo ambaye uliyetuumba, wewe ndiyo ambaye umetupatia nguvu ya kusonga mbele. Leo hii roho ambayo kwa mwanamke, roho ambaye itamrudisha nyuma, roho ambaye ametupa mwisho wake aweze kunywa pombe, tunayaondoa, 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 tunayaondoa na maji ambayo umeitakasa, maji ambayo umeitakasa, maji ambayo umeitakasa, ukaniambia kuwa Salim, chukua hii maji, Salim, chukua hii maji. Leo hii ndaitumia kwa mwanamke huyu, leo hii ndaitumia kwa mwanamke huyu. Kama kuna pepo ambayo nataka kumwangamiza, leo hii naiondoa, naiondoa, nimeondoa na nimeondoa na nimeondoa pepo ya kumwangamiza leo hii naiondoa, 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 naiondoa. Rudi kuzimu, rudi kwa moto, rudi penye pale ambapo ulikuwa umezaliwa, rudi mahali ambapo ulikuwa umechukuliwa. Roho ya pepo, roho, tunaikemea, tunaikemea, tunaikemea. Roho ya kurudisha watu nyuma leo hii tumeikemea, tumeikemea, tumeikemea. Roho ya pombe leo hii tumeikemea. Roho ya kurudi nyuma leo hii tumeikemea. Roho ya kufanya mtu asijisikie ni yeye leo hii tumeikemea, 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 na tutaendelea kuikemea, na tutaendelea kuikemea. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Tunasema kuwa msaidie mwanamke huyu. Tunasema kuwa mwanamke huyu ana hatia, mwanamke huyu ulimuumba ukampatia nyota. Leo hii tunaiosha, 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 tunaiosha na tunaiosha. Amina, amina. Weza kuamka, weza kuamka. Keti. Unajisikia aje?
Najisikia sasa niko huru. Ile vitu zilikuwa zinanisumbua sana, nasikia kama siendi kuzipata kama zinanisumbua tena.
Na kabla hujaenda nyumbani, kabla hujaweza kwenda nyumbani, nataka hii maji. Unaona hii maji? Hii maji unaweza tumia hata miezi miwili. Hii ni maji ambayo watumwa wameweza kuibariki. Hii ni maji ambayo imetoka mlimani. Hii ni maji ambayo hata Maria Mtakatifu aliweza kuweka mkono wake akasema, naibariki maji hii. Hii ni maji hata Yesu Kristo aliweza kuibariki akasema, Salim, nakupa hii maji, hakikisha imeweza kusaidia watu. Na pia mimi nakutaka hii maji uweze kuitumia vilivyo, kwa sababu hii ni maji ambayo watu wanatamani kuwa na maji kama hii, lakini hawapati. Kwa nini? Kwa sababu they are not dedicated to God. Na kwa sababu nimeona roho yako ni roho ambayo kuna utu, roho ambayo inaweza saidia watu, roho ambayo hata ukiamua kutengeneza kanisa saa hii unaweza kuwa mchungaji. Kwa sababu nimeamua tu nikupatie maji. Ni maji ambayo itaweza kukusaidia, ni maji ambayo hata wewe utakapofika pale kwenye boma, hata kama sitaweza kufika, utaweza kumwagilia mwagilia na mambo itakuwa sawa. Ni roho ambao watu, ni maji ambayo watu wengi wanatamani, lakini mimi kwa roho yangu safi nimesema acha nikupe pia wewe uweze kufurahi. Ile pia siku moja unafurahi unasema kuwa kuna mchungaji fulani aliweza kunipatia maji ya uzima na sasa hivi inanisaidia. Sijui kama tunapatana. Maji utayachukua, maji utahakikisha utakapofika kwenye nyumba umeitakasa, umetakasa nao ukuta, umepanguza nao nyumba. Maji ambayo mtoto wako ataenda kuogea, imwage hata vifuniko viwili, mwaga. Kisha baada ya hapo utanipatia majibu. Hata mimi sitakutafuta, wewe utanitafuta uniambie kuwa Salim mchungaji, nimeona mabadiliko. Kijana wangu hata sasa hata roho ya pombe, hata akisikia pombe anatoka mbio. Hata akisikia harufu ya pombe anasema hii ni sumu. Hii haiwezi. Hii hapana, la, la ula la, hii haiwezi. Ndio. Na leo umefika hapa na utakuwa unakuja hapa, tunaomba, tunaongea, unanipatia, unaniambia kuwa mchungaji, kijana wangu sasa hivi ako hivi na hivi na hivi na hivi. Ndivyo hivyo, mimi nimemaliza kazi yangu. Sijui kama kuna lingine la kusema.
Mimi ya kusema mwisho ni kushukuru tu kwa kuombea kijana wangu na kuniombea na kwa familia yangu yote.
Hiyo maji itakusaidia.
Asante.
Kwa tuna imani. Inua tu imani yako. Inua imani. Inua imani. Kuwa na imani kama Musa alipoambiwa uko nini kwa mikono, akasema kuna fimbo. Kuwa na imani. Mimi sina lingine ila kuambia tu kuwa imani yako ndio itakayokusaidia.
Asante.
Yeah.